Anti yuu, mimi nataka nikushauri. Na ushauri wangu mimi kwa ninavyokuona, yani katika mwendo wangu ninavyozunguka kwa hapa mtaani, basi mimi nimekuona we namba moja.
Kwa nini?
We namba moja kwa kila kitu, na hususan roho yako imekaa hivi kama alifu. Jitahidi sana, Mungu asije akajalie kangu kuwa na tawi kapinda, itakuwa haribu. Huna roho mbaya, kushafahamu? Huna roho mbaya, tofauti na yule Oscar, roho yake imekaa hivi. Tena usije ukajaribu hata siku moja ukamfuata Oscar, mwache vile vile na roho mbaya yake, haendelee yule.
Ha, yule na nini? Maana naona yule hana roho mbaya.
Ah, kwa kuwa wewe tu hana roho mbaya, wewe kesha kukusaidia yule, hajakupata shilingi. Ha, roho mbaya hana vipi?
Kwa nini kwanza ukasema ana roho mbaya?
Yule roho yake imekaa hivi, yeye mwenyewe anashindwa hata kujihudumia yeye mwenyewe. Oscar namjua vizuri, mimi naye tunafanya kazi hiyo, bosi wetu huyo, tunapokea mshahara siku hiyo. Nikuhadisie kitu kidogo. Kuna siku baada ya kupokea mshahara tukapanga twende zetu kutembea bichi. Baada ya kufika bichi, unajua ukifika bichi tena mara kunapita wanauza vikwaru, ubuyu, nini nini. Kilipita kigari kile cha ice cream. Mimi nikasema ninunue angalau ya 500 tu. Tupo kama watu watatu. Sisi sote tukanunua, lakini yeye tushasimama kama hivi, kile kigari kipo hapa. Basi kashindwa kusogea mbele naye kuagizishia. Kajieka nyuma ili tufanye nini? Tumnunulie.
Ha, kama ilikuwa haitaki je?
Haitaki kanaitaka, lakini yule tulofuatana naye kenda kumnunulia. Kama haitaki angeipokea. Simenifahamu? Yule jamaa ana mkono wa birika. Yaani ile kutoa kwa ajili yake mwenyewe anashindwa.
Wewe wasema ni mbahili yule.
Sana tena sana. Oscar, Oscar hafawi. Oscar hafawi.
Sasa wewe wasema hafai. Wajua juzi moja mama yake Juma aliumwa. Lakini yeye ndo akahudumikia mambo yote. Akajitolea akampeleka hospitali na dawa akanunulia.
Wewe unamjua vizuri yule? Yaani mpaka ukaona kayafanya hayo itakuwa na lake. Lakini mimi binafsi siamini kama kafanya. Ila kama kafanya hivyo ana lake. Kuna kitu anakita.
Hauamini kwani?
Oscar si mtoaji. Oscar ile kutoa kwake yeye hawezi. Kutoa ni moyo siku zote. Oscar mkono wake umekaa hivi. Si kwa ndugu zake, si kwa yoyote. Na yule hana moyo wa kutoa. Siku zote unamkua kutoa ni moyo, yule hana. Nini?
Kutoa si moyo.
Haya, kutoa nini?
Kama kutoa moyo, basi kujumlisha mfigo.
Kujumlisha ni figo. We anti yu nawe bwana we. Yaani we uko skuli kwanza umeenda kufanya nini?
Subiri kwanza. Nalolijua skuli tunaposomeshwa kuna kutoa, kujumlisha, kugawa, kuzidisha na kujiuliza.
Wewe unaingia kwenye mahesabu ndo shida yako. Na uko skuli walimu wako wanapata shida.
Wajua vipi? Sasa wewe wasema kutoa moyo, subiri kwanza.
Yaani kwanza
Ikitoka kutoa yaja kujumlisha. Kutoa moyo basi kujumlisha mfigo, kwa sababu vyote vimo mwilini.
wewe inaonyesha akili zako kidogo zina mtihani. Na ndio maana ukautaki hata kusoma. We husomi.
Mie nasoma, ila kipindi kikimaliza tu natoka nje.
Kwa taarifa yako, kwa taarifa yako nimesikiliza katika redio. Wewe na watoto wa mitaani mnasakwa. Waziri wa elimu katangaza kwa yoyote mwanafunzi atakayetoroka skuli akaanza kuzurura mitaani akawa panya rodi, polisi akikuoneni tu ndani.
Kwanza mimi polisi siogopi.
Hey, unasema tu
Aliyekwambia mimi naogopa polisi ni nani?
ah, huna lolote.
Nataka waje kama 30.
Huna polisi unaogopa.
Siogopi. Siogopi, wataka nikuhakikishie?
Na ipo siku unihakikishe nini?
Wataka nikuhakikishie kama polisi siogopi?
Unihakikishe nini? Huna cha kunihakikisha mimi.
Sasa subiri.
Huna uwezo huo.
Sasa ninakwambia mimi polisi siogopi, wanibishia.
Ah.
Haya, ukisikia kituo cha polisi chauzwa, basi nijulishe.
Halafu
Kwa gharama yoyote ile nitakinunua.
una kazi wewe. Ah, wewe mtoto kushanishinda.
Ndio nikakwambia askari siogopi.
Sasa kituo cha polisi kinachouzwa? Mimi nakwambia wewe mtoto chengu wewe. Unakuja kuniwekea joto tu.
Chengu mimi chengu wewe.